Akilini kwamba jambo hili limefanyika hivi, haingii akilini, lakini kwako limefanyika na unasonga mbele. Wakiuliza umefanyeje fanyeje, unasema ni Bwana amefanya. Sema ameni kama unanielewa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ndio, ninyi ndinyi miungu. Kwa hiyo jambo la kwanza, Mungu huwa anaandaa watu, anawapa uwezo. Udhaifu wako usikutishe unapoenda kumtumikia Mungu. Mungu anawapa watu uwezo. Mungu anawapa watu uwezo wake. Kwa hiyo atakupa uwezo. Kikubwa tii. Moja kati ya vitu ambavyo Mungu amesema na sisi wiki hili kwenye kongamano la Roho Mtakatifu kwamba Mungu mambo yake hayana process. Yaani usitake Mungu akudadavulie. Bwana anakuambia ondoka uende kwenye nchi usiyoijua. Uanze kusema Bwana sasa huko kukoje? Yaani mbona sijui itakuwa vipi, itakuwa vipi? Anza kufanya. Umepata wazo ndani yako, usianze kusema mbona mazingira hayajakaa sawa. Ndio maana anaitwa Mungu. Akikupa wazo unaanza kufanya, yeye ndo anafanya mazingira. Neno lake ndo mtaji wako. Kwa hiyo Mungu hatakupa process. Hata vunja vunja, yani akwambie nenda kwenye nchi ya ahadi, kuna maziwa na asali, alafu akwambie utakutana na bahari ya Shamu, alafu akwambie tena utakutana na majitu, alafu akwambie tena utakutana na kamji kadogo kanaitwa Ai, lakini katakupiga. Hakwambii, yeye anakwambia mwisho wako. Kwa nini? Kwa sababu najua ukiwa na wewe yote utakayokutana nayo njiani yatakuwa chakula chako, maana uvuli wao unakuwa umeondolewa juu yako. Waliokusudiwa kukupinga, mawe yaliyokuwa yamewekwa mbele yako kwa ajili ya kukuzuia yanafanyika mawe ya kukanyaga juu yake ili ufikie hatima yako. Sema amina, haleluya, katika jina la Yesu aliye hai. A blocking stones becomes a stepping stones. Walipanga wakayaweka vizuri yazuie njia yako, badala yake unakanyaga juu yake kwa urahisi, unasonga mbele. Wakijiuliza imekwendaje, imekwaje? Kwa sababu mimi ninaye Mungu atendaye ishara na maajabu katikati ya watu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Uweza huo uwe juu yako. Kila kikwazo walichokiweka mbele yako utabebwa, utabebwa na nguvu ya Bwana, utakanyaga juu ya vikwazo hivyo na vikwazo havitakuzuia. Tunamhubiri Mungu ambaye mitume walikamatwa wakawekwa gerezani, wakafungiwa milango na walinzi wakawekwa nje ya mlango. Biblia inasema asubuhi wanakwenda kuwatoa, wanakuta milango imefungwa vile vile na walinzi wamesimama mbele ya mlango vile vile, lakini wanafungua ndani, watu hawamo. Maana yake nini? Mungu tunayemtumikia sisi sio lazima milango ifunguke. Come on. Hata milango wakati mwingine haijafunguka, lakini unatoka gerezani kimuujiza. Nasubiri mlango. Kasoma vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume. Herode na wakuu wake wanambia nenda kawatoe. Yaani wanapoenda wanaona mswano, walinzi mbele ya gereza vile vile, makufuli manne yote vile vile, ndani mitume hawamo. Na wako wapi? Wako hekaluni wanaendelea kuhubiri. Haleluya! Ninyi ndio miungu, mnaweza kutoka hata kama milango imefungwa na madirisha yamefungwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiwe Mungu. Receive that anointing in Jesus' mighty name. Pokea huo uwezo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Yes, kuna gharama ya kulipa, lakini kubaki mwanadamu ni hasara, kwa sababu ukibaki mwanadamu lazima milango ifunguke ndio utoke. Lakini ukiingia kwenye level hii ambayo Mungu anasema ninyi ndi